Kwa umbali, sauti zinasikika kutoka milimani. Sauti za dhehebu linalojiita dini ya mafuta pole. Lakini tunapokaribishwa, sheria ya kwanza ni ile ya kuvua viatu. Wanadai ya kuwa Roho Mtakatifu alinena na mmoja wao kuwa viatu havifai kanisani. Ni sheria inayofuatwa na kila mtu. Ni kanisa lenye historia ya zaidi ya miaka 70, lakini kuabudu hapa ni kinyume cha sheria. Walipigwa marufuku na wakoloni. Wakoloni waliwahusisha na kundi la Mau Mau.
Sababu yenyewe ilikuwa ni kwamba walifikiria ya kwamba walikuwa ni kundi la kutetea mambo ya utawala.
Marufuku bado imesalia. Ni kanisa ambalo ni lenye mavazi ya aina yake. Tupo hapa leo kutafuta chanzo chake na kulipigia kanisa hili darubini. Kwanza kabisa, wanapoingia kanisani, wanawake hawaruhusiwi kutumia mlango mmoja na wanaume.
Wakati hawa Roho Mtakatifu ilipoingia, ilipokuja kwa yule mwanzilishi wa kanisa, akasema ya kwamba mlango wa left, yani upande wa kushoto, ni ile inaingiliwa na wamama, na ile ya right ni ya wanaume. Na hata ukiingia ndani wakati wanakaa, si watu wanachanganyika.
Na ndani kanisani tunagundua mengi, kinyume na Wakristo wengine wanaosema amina baada ya kukamilisha maombi. Hapa jibu ni tofauti.
Kiongozi malia sana ya Yesu.
Na kanisa linapofurika, waumini inawabidi kutoka nje, ambapo utaratibu wa maombi ni tofauti. Ni sharti waangalie milimani, mlima unaojulikana kama mlima wa Seger. Hapa inadaiwa wao wanadhani Mungu anaishi katika mlima huo.
Tunaangalia mahali penye tunasema Yerusalemu.
Na hilo kando, wanavyotumia mikono yao ni kinyume na wengine. Hapa hakuna kupiga makofi wakati wa kuimba.
Takana wewe uweke mkono yako wazi hivi, upokee ile blessings kutoka kwa Mungu. Sasa wanaamini ya kwamba ukipika hivi, sasa wewe unatawanyisha.
Ni dhehebu ambalo misingi yake inaongozwa na kile wanachoita Roho Mtakatifu. Kila shughuli hapa ikiendeshwa na sauti wanazosema walisikia kutoka kwa Roho Mtakatifu, na hata mtu kupewa jina ni kupitia Roho Mtakatifu.
Sasa unajua sasa sisi hatuwezi batizwa kwa maji, tunabatizwa kupitia Roho Mtakatifu.
Aje.
Yaani Roho Mtakatifu inashukia mtu, alafu mtu anaongea.
Ni kanisa lililoanzishwa miaka 40 na mtu aliyekuwa akijulikana kama Lucas. Wanadai aliongoza na Roho Mtakatifu, na hapa tunataka kujua Roho Mtakatifu ni nani.
Hata wakati kama ulisikia wakati tulikuwa ndani ya nyumba pale, ulisikia mama mzee akisema yes, yes, yes. Sasa hiyo ni kama mfano wa Roho Mtakatifu. Inakuja tu alafu inateremkia mtu, hata mwenye hajui Kiswahili anaongea Kiswahili.
Na swala lingine la kushangaza ni lile la kuhusiana na wanawake.
Saa yenye niko MP monthly period, ama wakati nikifanya sex na bwanangu hiyo jioni. Sasa tuseme kama jana sasa nilifanya sex kama jana, alafu leo siwezi kuja kanisa.
Lakini ule ungwana wao wa kutoa sadaka ndio unaotushangaza. Wanawake wanatakiwa kunyenyekea kabisa. Hapa ukiwa na noti nono na hautaki kutoa yote kama sadaka, unarudishiwa salio. Wamehesabu miaka mwaka baada ya mwaka, na sasa imetimia miaka 71 baada ya kuharamishwa na wakoloni. Wakoloni wanaosema waliondoka na kuwaacha nchini mwao, lakini sasa wanasema baada ya kuweka imani yao mezani kwa serikali kujionea, serikali haina njia nyingine ila kuwasajili na wao kuabudu kama makanisa mengine nchini. Purity Mwambia, KTN Leo, Sok, Pokot Magharibi.